Vipi kwenye swala la mahusiano, mahusiano yako yalikuwaje?
Nimetongoza wanawake 10, 10, wote walikataa.
Mapokeo nilimwambia ngoja nijifikirie. Ndiyo. Na akaja kaniuliza tena, vipi umesikia wapi? Nikasema nimekukubali.
Mimi huwa najivunia, kwanza huwa najivuna wakati mwingine huwa nawaambia wanawake wenye watoto walemavu. Nikamwambia mimi nampenda Zawadi kwa sababu huyu ndo aliyefanya mimi nipande ndege, ningepandia wapi? Ningeijua lini? Huwa naona kama ni fursa. Yaani nafanyaga hivi, nisingezaa mlemavu ningepanda ndege mimi? Ningeijua meli, ningeijua ndege, ningeijua sijui treni ya umeme. Lakini Zawadi alinipandisha ndege. Nimelala nyota 5. Sasa nikaona mimi ni fursa. Kisa nimezaa mtoto mlemavu, ningemtupa.
Naam, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Wasafi Media popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tupo na bwana harusi Zawadi. Huyu mimi naweza nikasema kwamba ni bwana harusi mwenye ndoto zake ambaye wiki jana ameweza kufunga pingu za maisha na Binema na sasa anaendelea na maisha yake akiwa na mke halali. Na mimi nimekuja leo kwa ajili ya kukupatia moja mbili tatu ili uweze kuzijua kuhusiana na Zawadi, machache ambayo tutaweza kuyazungumza hapa, lakini utajua historia yake, alizaliwa wapi, amesoma mpaka kufikia hatua hii ambayo ameweza kufika siku ya wiki jana. Langu jina naitwa Shalom Robert na hii ni exclusive interview kutoka Iringa mjini, Wasafi TV. Zawadi, habari za saizi kwanza?
Ndio kwako
Bwana, mimi niko poa sana. Labda pengine tuanze kwa ufupi sana sana, unajisikiaje kwanza kuwa kwenye maisha ya ndoa, Zawadi?
wa kwenye maisha ndoa, nilisikia furaha sana,
Najisikia furaha.
sababu ni kitu ambacho sikutegemea.
Okay. Okay, sawa. Zawadi, labda pengine kifupi, mtazamaji anataka kukufahamu vizuri. Umezaliwa wapi, ilikuwa mwaka gani, na labda pengine ulizaliwa ukiwa mzima au ulizaliwa ukiwa na ulemavu?
So, majina yangu kamili naitwa Zawadi Msigala. Nimezaliwa mwaka 1998 na nimezaliwa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Nilizaliwa hivi nikiwa na ulemavu.
Okay. Ulipata haki yako ya kielimu?
Ndio. Baada ya kufika shule ya msingi Kihesa, mapokeo yalikuwa sio mazuri kwa sababu kuna mwalimu mmoja alisema kitu cha ajabu sana. Alisema hii sio shule kwa ajili ya mataira. Pale Dabaga kuna shule ambayo inaitwa Maria Consolata Secondary School, kwa kunionyesha njia ya kupita. Kwa hiyo nilimaliza mwaka 2021. Nilipojiunga pale chuo kikuu Roko, nilikuta kozi ya uandishi wa habari haipo, ipo kozi ya sheria. Kwa hiyo nilianza kusoma sheria pale Roko, na mwaka jana nilimaliza stashahada yangu ya kwanza ya sheria.
Roko. Okay.
Hapa ndipo nina stashahada ya sheria. Ndio.
Una lengo la kuendelea kusoma ama hapo kwenye astashahada yako ya kwanza ndipo ulipoishia?
Na lengo hilo la kuendelea kusoma.
Okay.
Mungu akinijalia miaka ya mbele nitaendelea. Kumbuka kwenye maisha yangu kuendana na mikiki mikiki ya shule si kitu rahisi, si kitu rahisi hata kidogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nimeamua kupumzika kidogo, alafu baadaye niendelee.